Ni siku nyingine ya kipekee kabisa, bado tuko ndani ya mkoa wa Kigoma. Tulikwambia tutaswampa wilaya kwa wilaya, mtaa kwa mtaa. Leo bwana, nimekuja kupiga stori mbili tatu na washikaji zangu hapa katika kijiwe wanapaita Mwanga Sokoni. Niko kama unavyoona ndugu zangu, kubwa hasa ni kuweza kuwapa elimu kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Mimi naitwa Ali Upuju Kuntunye Kidimdim Mwandila. Watajitambulisha ndugu zangu na wanatokea sehemu gani. Kama kubwa, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani na unatokea wapi wewe?
Naitwa Fidel Wilson Sabibi. Natokea Mwanga Sokoni.
Sokoni. Kama mkubwa hapo unaitwa nani?
Naitwa Messi Rajabu Messi.
Okay. Unatokea wapi?
Natokea Mwanga Sokoni.
Mwanga Sokoni. Tajiri hapo unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Miraji Ramadhani, ni mkazi wa Bangwe na hapa nipo Mwanga Sokoni maeneo ya Moravian.
Na wafanyabiashara, madereva bodaboda, lakini leo tutawapa elimu kuhusiana na masuala mazima ya uwekezaji. UTT AMIS ndugu zangu ni taasisi ya serikali inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Unaelewa? Nikizungumzia uwekezaji nazungumzia labda kama mamangu hapa, unaweza kukuta katika duka lake pale labda la vitambaa au vijora, anahitaji aweze kufungua duka jingine, anafanyaje? Kwamba atalala ataokota pesa akiamka asubuhi? Hapana. Maana yake ni kwamba lazima aweze kuweka akiba yake pembeni. Unaweza kukuta nyie wafanyabiashara bodaboda, kamkubwa hapa, wewe unataka kununua pikipiki nyingine, unafanyaje?
Nawekeza.
Unawekeza. Maana yake lazima uweke hela kidogo kidogo uweze kuitafuta hiyo milioni 3, si ndio? Kama utanunua aina yote ya bodaboda ambayo unahitaji, si ndio? Sasa kuna ile njia sahihi ya wewe kuweka pesa yako ili uweze kuifikia hiyo milioni 3. Dadangu anaweza kuta yeye duka lake lile, anasema no, mimi nahitaji Kasulu au Ujiji nifungue duka lingine labda la vitambaa au la nguo. Anafanyaje? Kwamba dada yangu anaweza akalala akaamka asubuhi kakutana na pesa kitandani? Haiwezekaniki. Au bahati nasibu, haiwezekani. Maana yake lazima awe na mpango mkakati wa kuweza kumfanya malengo yake ya kufikisha labda milioni 10 ya kufungua duka jingine, au malengo ya kufanyia bodaboda uweze kuitafuta milioni 3 labda ndani ya mwaka au baada ya miaka miwili. Unafanyaje? Wewe ukitaka kujenga, utimize ndoto yako ya kujenga, maana yake lazima uwekeze hela kidogo kidogo. Sasa sisi hapa tuzungumzie sehemu sahihi ya kuweka hela ili uweze kufikia hayo malengo yako, ndio tunazungumzia ni UTT AMIS, au sivyo? Ambapo UTT AMIS ni taasisi ambayo iko chini ya serikali inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Uwekezaji maana yake tunazungumzia utakapoanza wewe, kila unafanya biashara yako ya bodaboda, unasema mimi faida yangu nimepata kwa siku labda 20,000. Hii 10,000 nataka niweke pembeni, lakini niweke sehemu salama, alafu ije inzalishie faida. Si kuna taasisi ambayo mshakusikia za kitapeli? Wanakuja watu wanatapeli watu wanaondoka. No, hii tunazungumzia taasisi ya serikali. Mamangu upo? Taasisi ya serikali ambayo inajihusisha na masuala ya uwekezaji, tena iko chini ya Wizara ya Fedha. Sio, umeelewa? Ambapo mwisho wa siku kwamba wewe unasema no, hii 20,000 yangu mimi naweka 10,000. Hizi 10,000 10 zangu nitakuwa naziweka, ikifika milioni 3 aidha mwisho wa mwaka. Sasa ukiwa unawekeza na UTT, maana yake unapata wastani wa faida 12%. Sio, tunaelewana ndugu yangu? Tunaelewana kabisa. Mfano mathalan, wewe umeweka hela baada ya mwisho wa mwaka ukatimiza milioni 3. Umejibana sana ukasema no, mimi nahitaji baada ya miezi 12 nitimize milioni 3. UTT wao wanakupa 12% ya milioni 3, ambapo kwa mfano milioni 1 unapata 12% inakuwa 120,000. Umeelewa? Manake milioni 3 utapata 300,000 na laki, naamini utapata 360,000 ambapo katika hiyo milioni 3.
360,000.
Sio, umeelewa? Kwa maana yake yani kama ulikuwa unahitaji hela ya bodaboda utapata na hela ya bodaboda na kuweka zile makupimpu pimpu sijui na nini nini, yaani utapata nakshi nakshi. Sio, unaelewa? Dada yangu hapa anasema au mama yangu, nataka nifungue duka langu, mtaji wake ni milioni 10, si ndivyo? Baada ya mwaka huyu amefungua, amepata milioni 10, ameweka hela yake. Lakini mwisho wa mwaka anajikuta kwamba ana milioni 10, UTT wao wanamuongezea 12% ya milioni 10, ambao yeye atakuwa na milioni 11 na 200,000. Tuko jamani au nimeacha kimehesabu? 12% ya milioni 10 ni milioni 1 na 200,000. Kwa hiyo ile milioni 1, amini milioni 10 yako uliokuwa nayo mwisho wa mwaka, mamangu hapa labda milioni 10. Si ndivyo? Mwisho wa mwaka UTT wanampa 12% ya milioni 10, manake ni milioni 1 na 200,000. Kwa hiyo kwenye akaunti yake mwisho wa mwaka baada ya miezi 12 atakuwa na milioni 11 na 200,000. Kwa faida yake ni milioni na 200,000 yule wa milioni 10. Kwa maana yake kama yeye alikuwa target yake kuitafuta milioni 10, maana yake mwisho wa siku anajikuta ana nyongeza na faida juu.
Taasisi baadhi zilituumiza sisi wafanyabiashara wadogo wadogo ambao ni wawekezaji machinga, bodaboda.
Machinga wa urembo. Tumeumizwa kwa kiasi kikubwa sana.
Sure.
Kama hii taasisi ya serikali ikija kwa mfumo mzuri, Kigoma tutaipokea kwa mikono miwili na tuko tayari kushirikiana na nyie na sisi kutupandisha katika mitaji yetu ili kututoa kwenye hatua hii kutupeleka kwenye hatua nyingine.
Kabisa. Kabisa.
Tutawapokea kwa mikono miwili.
Kabisa.
Kama ni taasisi ya serikali, serikali ndio imeshika mkondo huo, sisi tuko pamoja, tutapokea kwa mikono miwili.
Lakini vile vile katika hii taasisi ya serikali kumbuka, ukiwekeza unapata faida, lakini vile vile ni sehemu salama, waambie.
Basi tutashukuru kama ni sehemu salama, tutashukuru sana sana. Itakuwa ni taasisi ya wakombozi wa wanyonge ambao kutoka Kigoma, na tumekuwa tunakosa taasisi kama hizi.
Kutoka Kigoma hapa.
Kama taasisi serikali imeamua kukuja kuweka taasisi ya serikali, basi ni msaada kwetu kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo.
Katika masuala mazima ya uwekezaji.
Katika swala zima la uwekezaji itakuwa limetukomboa kwa sisi ambao tunakuwa tunaweka kwenye akaunti yetu ili kuzalisha kale ka faida.
Faida.
Utakuwa umetusaidia kwa sisi kuweza kununua bodaboda ili niweze kuokoa maisha yangu.
Na uweze kununua bodaboda mpya. Maisha kidogo. Sawa.
Taasisi hii inapatikana Kigoma sehemu gani?
Okay, sawa sawa, swali zuri sana. Kwa sisi kwa Kigoma mpaka sasa hivi sisi hatupo. Kuna baadhi ya mikoa sisi hatupo, lakini naweza nikakuhakikishia kwamba haimaanishi kwamba Kigoma kama hamna ofisi ya UTT basi wewe huduma huwezi kupata. Popote utakapoona benki ya CRDB, sisi wale ni mawakala wetu. Sisi ipo kule mjini eh? Utakapoiona yawezekana hapa, sio hapa tu, kokote Kasulu, jiji, sio wapi. Ukiona branch ya benki ya CRDB, sisi wale ni mawakala wetu. Ukitoka wewe nenda tu pale. Kufika bwana, samahani, mimi nimekuja hapa naulizia fomu za UTT na vile vile kama ninaweza nikapata elimu kidogo kuhusiana na masuala ya uwekezaji na UTT, utahudumiwa vizuri. Umeelewana eh?
Asante sana.
Sasa.
Na washauri wakina mama tujiunge na UTT, tuwe katika sehemu salama, tuachane na mambo ya michezo sijui nini, tukawekeze kule ili nasi tupate kuendelea. Basi.
Wana Kigoma, vijana wenzangu, wajasiriamali wa bodaboda, tujiunge na UTT kwa sababu ni sehemu salama ya kuwekeza
Pesa zetu.
pesa zetu kwa faida. Ndani ya mwaka mmoja unapata faida, miezi 12 unapata faida.
Baada ya miezi 12.
Kwa kina baba, kwa kina mama wote, tokeni huko mjiunge na UTT.
Kuna watu washadhulumiwa sana huko.
Watu washadhulumiwa sana, mlalamika sana, kesi ni nyingi sana.
Kwa polisi.
Jiunge na UTT, sehemu ya salama, sehemu ya serikali ni nzuri. Jamani, ndabasaze neza, mwiyunge na UTT, irabikiza mahera neza. Kwa jasiriamali badogo badogo bose ni muzaha amagambo yaranoze Kigoma. Murakoze cyane,
Hiyo mwekeze chani ndo nini hiyo?
tunashukuru sana.
Nashukuru sana. Okay, sawa sawa.
Kwanza awali ya yote na watoa hofu wa Tanzania.
Kabisa.
Hata kama mliumizwa, na mtu kuanguka sio mwisho wa safari yake. Anainuka, anajikung'uta na kusonga mbele. Kama ulitapeliwa, unahakikishiwa usalama wa fedha zako. Njoo ujiunge na UTT upate faida. Weka 100,000 ndani ya mwaka mmoja, hiyo 100,000 unapata 111,000, 11,
Yaani ukiweka 100,000, ukiweka milioni, milioni 1
milioni 1 unapata 1,120,000.
na 20.
Hakuna kazi ambayo inaweza kukupa fedha kihivi. Fedha yako imekaa imetulia, inazaa. Kwa hiyo mimi nawashauri sana kwa watu wenye fedha zao ambao wameshaweka sehemu ambazo si salama, wakahifadhi fedha zao UTT.
Si salama.
Utaweka fedha zako zitarudi kwa faida, alafu hawakuzuii. Ni fedha ambazo unahifadhi muda wote, ukihitaji unachukua fedha zako.
Kabisa, kabisa.
Hii ni dalili ya kutokuwa matapeli.
Kabisa.
Kwa hiyo kama ni matapeli wangetuwekea vikwazo vya kutokuchukua fedha. Hii fedha sio lazima ukiweka eti ukachukue baada ya mwaka. Weka fedha zako, muda utapokuwa na shida kachukue fedha zako. Wamekuja tena wakiwa kwenye dhamana ya chini ya mkono wa serikali kupitia Wizara ya Fedha.
Kupitia Wizara ya Fedha.
Kwa nini uendelee kukaa na hofu? Tuachane na hofu. Hayo yaliyotokea zamani yalitokea, na sasa tusonge mbele. Hatuna haja ya kukataa fursa. Hizi ni fursa.
Ambazo zimetuijia mbele yetu. Sasa kama fursa imetujia mbele yetu, wewe ukakalia hofu yako, utashindwa kutafuta fedha. Tafuta fedha zako kahifadhi Na UTT AMIS Utapata fedha.
Na UTT AMIS. Kabisa. Changanya kidogo basi.
Webaga muze mwese, muze mubikiza mahela yanyu mu UTT. Amahela yanyu yicara neza na yakabyara, muze. Webaga mwe.
Asante sana. Hao ni baadhi ya ndugu zangu ambao tuliweza kupiga nao story mbili tatu kuhusiana na masuala mazima ya uwekezaji. Umeweza kuona wameweza kutoa ushauri mbalimbali. Mamangu hapa alikuwa ni muoga wa kudhani kwamba UTT AMIS ni taasisi kama zile makampuni mengine ambao huko nyuma alikujaga wakajaribu kuwadhulumu watu. Hapana. UTT AMIS naweza kuhakikishia ndugu zangu ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha, inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Kwa maana yake ni sehemu salama, lakini vile vile unapata faida, lakini vile vile maana yake unawekeza katika taasisi ya serikali, maana yake hakuna mbambamba. Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imetufikia.
Kijiwe mchongo na UTT imetufikia, tumeipokea.
Mmeipokea?
Tumeipokea.
Shukrani sana, shukrani sana.